Guys, rambaramba zetu hizi hapa mwaziona ziko tayari. Mwaziona? So yummy. Follow my recipe ujue kutengeza rambaramba. Tamu sana. Mashallah. Assalamu alaikum guys, leo tutatengeza barafu za maziwa. Hii ni pakiti yangu moja ya maziwa natia hapo ndani. Natia sukari 1 cup. Natia iliki cardamom hapo ndani. Natia vanila ya unga. But kama una vanila unga unaweza ukaweka vanila ya maji, vanilla essence flavor. Sawa guys. Natia maji kikombe kimoja. Koroga. Hii ni corn flour yangu, ule unga wa corn flour nateka 1 teaspoon, natia katika kibakuli na maji na koroga. Mimina hapo ndani corn flour yangu. Alafu kisha mimina hivyo, usiachilie mkono, maana corn flour ina tabia ya kushika. Sasa unakoroga, unaweka maziwa 500 ml, kikombe kimoja cha maji na kikombe kingine cha maji, nikakorogea nao hii corn flour yangu. Nimeweka kijiko kimoja. Sawa guys, unakoroga mpaka ishikane. Leo utatengeza barafu za maziwa. Umeona ishachemka. Uzito ule ambao tulikuwa tunataka tumepata. Maona maziwa yangu na corn flour ishachemka. Tusubiri ipoe. Haya. Leo tutatengeza rambaramba, barafu za rambaramba. Guys, maziwa yetu yashapoa, tumimina katika blender tusage. Mimina yote. Tunafinika, tunasaga. Tusha blend. Sasa tunachukua bakuli, unachunga. Hii inasaidia barafu zako zinakuwa so smooth, yani ukiramba mwenyewe wasikia raha. Unachunga hapo yote. Hii hapa tunagawa mara mbili. Moja tutaweka kala ya yellow, moja tutaweka kala ya red. Umeona? Hii tutatia flavor ya strawberry ya red, ita turn red. Alafu hii nyingine tutatia food color. Tutatia food color ya yellow. Na koroga hiyo yellow, umeona iko yellow. Umeona imeturn yellow. Na hii nyingine ya red, umeona imeturn red. Sasa barafu zetu, rambaramba zetu zitakuwa rangi red na yellow. Unaona?
Guys, tunaenda kuweka ndani ya friji. After 6 hours barafu zetu zitakuwa, rambaramba zetu zitakuwa tayari. Hii nimechanganya strawberry na hiyo kala ya yellow. Nasikia guys, umeona? Sasa tunaenda kuweka ndani ya friji. After 6 hours zitakuwa rambaramba zetu ziko tayari guys. Umeona? So simple kufanya, bora uwe na corn flour na iliki flavor yote unaopenda mwenyewe na sukari na maziwa. Ushapata rambaramba, watoto wa enjoy. Ushaziweka ndani ya freezer, unaacha after 6 hours zitakuwa ziko ready. Haya guys, barafu zetu hizo mwaziona after 6 hours, lakini inategemea na freezer yako, kwa maana sasa hii friji zinakuwa hazina nguvu kwa sababu ya joto, kuna joto sana. Tuzitoe ndani ya container. Unachukua maji kama hivi, jagi langu unatumbukiza hapo ndani, alafu unafanya hivi, inatoka. Umeona guys, wow. Unaweka hivi tena rambaramba zetu. Umeona guys, wow. Sasa hivi vile kuna joto Mombasa, hey, vitu kama hivi ndio vawezekana sasa hivi. Wasikia tu ule vitu vya baridi basi.